Asante sana watazamaji wetu wa JTV. Tunataka kuamini kwamba hii ni siku nyingine njema Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yako na kwamba unaendelea vizuri. Pia tunataka kuwatambua wasikilizaji wetu wanaoendelea kutusikiza kwa Judah Radio. Mungu awabariki sana na tunatambua nyinyi wote na tunaendelea kuombea tukiamini Mungu ataendelea kuwanenea na kuwainua na kuwabariki. Pia asanteni sana kwa sababu ya wale wanaendelea kutufuatilia watazamaji wetu kwa njia ya mitandao. Karibuni sana. Pia tunataka kuwaomba pia mnaweza kushiriki hii ibada, mnaweza kushare, pia mnaweza kutuma comments zenu. Tunataka kusema tunawadhamini na tunawatambua wote wale mnaendelea kuienzi kituo hichi cha JTV. Majina yangu wapendwa ni Apostle Pamela B, na tumeingia kwa kipindi ama kwa ibada nyingine ya another time ya Prayer Circle, na muda si mrefu tutaenda kuangazia neno la Mungu ile ametujalia wakati huu. Kwa hiyo nataka tu nikaweze kuwatambua watumishi wa Mungu tulio nao na kuwapatia pia nafasi wakaweze kujitambulisha kwenu kabla hatujaenda ama kusonga mbali kupita hapo. Karibu sana.
Asante sana Apostle. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wa JTV. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Sam. Karibu sana tunapoendelea.
Amen. Asante sana Pastor Sam.
Hello viewers, jina yangu ni Pastor Agnes. Karibu tena kwa kipindi cha Prayer Circle.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu popote ambapo mnatupata kwa redio au kwa television au kwa YouTube au kwa Facebook. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Wycliffe. Karibu sana ili tukwamba tukabarikiwe pamoja.
Amen. Amen. Watazamaji wetu, tungependa tu tukaweze kuanza kipindi chetu na ni vizuri kuanza na maombi. Kwa hiyo ningependa kukaribisha kila mmoja wetu tukaweze kuomba. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante, tunakushukuru Bwana kutupa nafasi na siku nyingine njema ili Bwana kuangazia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu katikati yetu, kanene nasi. Tunaomba Bwana ukatuongoze na ukatawale mawazo yetu, na yale yote tunaenda kunena kwa vinywa vyetu Bwana ikawe ni wewe unasema.
Yes, Lord.
Baba wa mbinguni, tunaomba ni kwa ajili ya wote watazamaji wetu, tunaomba neema yako Bwana ikawashukie. Tunaomba Bwana pia neno lako ikawashukie.
Yes.
Asante Baba, ni kwa ajili ya wengi wanaotusikiza kupitia Judah Radio. Tunaombea baraka zako Mungu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya wengi wanatufuata kwa mitandao za kijamii. Baba, tunaomba uwepo wako ikawe na wao. Asante Bwana, ni kwa maana umekusudia kutubariki sote kwa pamoja. Tunaweka ibada hii kwa mikono yako. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini.
Amen.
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 Amen, amen. Watazamaji, tuna hii ni part 2. Kuna kipindi kingine kama hii tumeshairecord, na kwa hiyo unaweza kufuatilia ukienda kwa JTV page utafuata ile kipindi iliyotangulia na utaweza kuona part 1 ya hayo mafundisho. Kwa hiyo hapa tuko part 2 na tunaendelea kuangazia neno la Mungu kitabu cha Second Chronicles chapter 30, na tunataka tu tukaweze kusonga kutoka mahali tulikuwa na tutasoma kutoka verse 10, na ningependa pia nikakaribishe bado mtumishi wa Mungu Pastor Wycliffe ukaweze kutusomea tafadhali mpaka 17.
Asante sana Mtume. Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ni wa 30 na mstari ni wa 10 mahali tunaanzia. Maandiko yanasema hivi kwa lugha ya Kiswahili: basi matarishi wakapita mji kwa mji kati ya nchi ya Efraimu na Manase hata kufika Zabuloni, lakini waliwachekacheka na kuwadhihaki. 11. Ila watu wengine wa Asheri na wa Manase na wa Zabuloni walijinyenyekeza wakaja Yerusalemu. 12. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. 13. Basi wakakusanyika Yerusalemu watu wengi ili kuifanya siku kuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. Wakainuka wakaziondoa madhabahu zilizokuwamo Yerusalemu, nazo madhabahu za kufanyizia wakaziondoa, wakazitupa katika kijito Kidroni. 15.
Kisha wakaichinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili. Nao makuhani na Walawi wakatayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana. Wakasimama mahali pao kwa taratibu yao sawasawa na Torati ya Musa mtu wa Mungu. Nao makuhani wakainyunyiza damu walioipokea mikononi mwa Walawi. Nimefikisha 16.
Endelea 17.
17. Kwa maana kulikuwa na wengi katika kusanyiko ambao hawajajitakasa. Kwa hiyo Walawi wakamchinjia Pasaka kila mtu asiyekuwa safi, ili kuwatakasa kwa Bwana. 18. Kwani wengi wa watu, naam, wengi wa Efraimu na wa Manase na wa Isakari na wa Zabuloni hawakujisafisha, lakini wakala Pasaka, ila si kama ilivyoandikwa. Naye Hezekia alikuwa amewaombea akisema, Bwana mwema na amsamehe kila mtu
Mm.
aukazaye moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu.
Amen. Asante sana Pastor Wycliffe. Watazamaji wetu, hayo ni yale mistari tunaendelea kujifundisha na tumetoa hayo kabla, labda unaungana nasi na unajishangaa hayo maandiko yako wapi? Yako kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ya pili, na tumesoma kutoka mstari ule wa 10 na tumeendelea mpaka 18. Na wapendwa, tukiangalia tunataka kuendeleza hayo mafundisho na tunaangalia kwamba kuna sehemu tumesoma hapo ukurasa ule wa 9, wa 8, wa 10, kurudi nyuma mpaka wa 7. Utaona kwamba Hezekia alikuwa ametumana na akatuma ujumbe. Na wapendwa, akapeana ujumbe ulio sahihi. Ilikuwa ni ujumbe wa uinjilisti. Ilikuwa ni ujumbe wa kusema rudieni Mungu.
Mm.
Ilikuwa ni ujumbe wa kusema mkirudi Mungu atawarudia.
Mm.
Ilikuwa ni ujumbe wa kusema mkirudia Mungu hata na familia zenu ama nyumba zenu wataweza kugombolewa kwa ile roho ya kushikwa na maadui ama utekaji. Na kwa hiyo wapendwa, ukiangalia uinjilisti, wainjilisti walikuwa wameenda. Na maandiko inasema walienda wakipita, walienda sehemu mbali.
Mm.
Na hapa sasa tumesoma maandiko inasema walienda mbali mpaka wakafika hata Efraim.
Mm.
Sehemu wale wana wa Efraim walikuwa wanakaa. Walifika mahali Zebulun walikuwa wanakaa.
Mm.
Wakafika mahali zile za Ashara, zile za Manase.
Mm.
Walikumbuka wale ni watu walikuwa wameandikiwa barua wakuje. Na kumbuka hizi ni makabila zile zilikuwa in the northern tribes.
Mm.
Wale walikuwa wameshikwa mateka na the king of Assyria.
Mhm. Mm.
Walikuwa ni watu wamewekwa kwa utumwa nyingi. Na ukiangalia wakati wainjilisti walifika pale, ama wale messengers, courier,
Mm.
Mm.
wale walikuwa wanapeleka zile mabarua. Walipofika kwa hawa, maandiko inatuambia wapendwa, wao hawakupokea ile ujumbe kwa njia ya kutia mtu moyo.
Mm.
Maandiko inasema walicheka.
Mm.
Mm. Mm.
Walicheka. Unajua walicheka. Na unajua mtu ule anacheka hata sasa hajakwambia ndio ama hapana.
Mm.
Sijui kama umeshafanya uinjilisti ukahubiri mahali, mtu tu anacheka.
Mtu anacheka tu.
Na ni ujumbe wa kurudia Mungu.
Yeah.
Kumbuka message was very clear, rudieni Mungu.
Yes.
Mm.
Ilikuwa message kabisa, rudini mahala patakatifu, come to the consecrated place. Njooni mahala pake pa utakatifu. Mahala ametakasa kwa utakatifu milele yote.
Mm.
Utakaso wa ile hekalu.
Mm.
Na kwamba rudini na uponyaji itakuwa sio tu kwenu lakini pia kwa nyumba zenu.
Mm. Mm.
Na ukiona mtu ukimwambia kitu kama lile alafu anacheka, inaonyesha kabisa vile amekuchukua kama mzaha.
Mm. Mm. Mm.
Hajachukulia maanani, ameona kama hiyo ujumbe uko nayo haiko serious. Na wajua kuna watu kama hao, mtu wa Mungu. Kuna watu kama hao ambao ukiwaambia kama vile nyakati za Noa. Unajua Noa alihubiri na alikuwa mwinjilisti mkubwa sana.
Yeah.
Na akawa anatembea akiwaambia watu, najua mvua inanyesha. Mvua itanyesha siku 40.
Yeah, njooni tujenge safina. Na kwa hivyo watu wengine wakamridicule, watu wengine wakaona kama ni mzaha. So wakati mvua ilianza kunyesha, ndio walijua kumbe hii mambo ilikuwa serious.
Ni serious.
Mm.
So mtu wa Mungu, wakati ujumbe inafika, usicheke, usiridicule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtuma, manake hautajua, manake hiyo ndio itakuwa labda maybe ujumbe wako wa mwisho kuweza kusikia kwamba Mungu anatumana. Na unaona kwamba pale wakati walicheka, kuna watu wengine pia walichukulia maanani. There are some people ambao waliona hii kitu ni serious na wakatana. Kabila la Zebulun na Asha, Manase, yes, wali humble themselves, wakajua kwamba hii kitu sio, kumbe hii kitu ni serious.
Waka humble.
Na kwa hivyo inafika hivyo saa zingine wakati watu wengine wanakejeli mtumishi wa Mungu, kuna watu wale ambao wanachukulia hiyo ujumbe kuwa serious. Na kwa hivyo ujumbe ni kwa huyu mwinjilisti ambaye Mungu anamtumia kuweza kufikisha ujumbe. Usife moyo, hata kama una kikundi ya watu wale ambao hawakubaliani na wewe, wewe endelea kusukuma ujumbe wa Mungu, kuna wale watakusikiza.
Mm. Mm.
Mm.
Asante sana Pastor Sam. Na unajua unapoangalia kulingana na vile maandiko inasema, wale waliokataa kupokea ujumbe huu walicheka, na wale walikubali, maandiko inasema walinyenyekea.
Mm.
So hiyo inaonyesha wapendwa kwamba kuna vile ukiwa na kiburi,
Mm.
Oh yes.
kuna vile ukiwa mtu wa ndani umejiinua, utapuuza kitu ile unaambiwa ile inaweza kufanyika msaada
Mm.
Oh
kwako.
Yeah.
yes.
Mm.
Na kwa hiyo attitude yako wakati unapokea injili, attitude yako wakati unasikiza neno la Mungu itashirikisha sana matokeo ya hiyo neno.
Mm.
Oh yes.
Mm.
Kwa hiyo unaona hapa kuna kikosi ama kuna watu walinyenyekea, na waliponyenyekea walikubali.
Mm.
Mm.
Lakini maandiko inasema kuna hawa wengine nao walisikia lakini wakacheka.
Mm. Mm.
Na hata leo wapendwa, kwa kila ibada naamini watu wa Mungu wanapokusanyika, kuna watu kama hao. Utapata kuna watu wanacheka, hawatilii maanani mahubiri, wanaichukua kama mzaha.
Mm.
Wakati mhubiri anaendelea kuambia Mungu anasema nirudieni, bado wanacheka kwa ile ujumbe, hawajaitilia maanani, bado wako kwa ile kiwanja ya kuona kama ni mchezo.
Mm.
Hawajachukua maanani kwamba inawezekana hata maisha yao iondolewe hiyo usiku.
Mm.
Mm.
Hawajaona kwamba duniani watatoka na watatoa hesabu kwa masiku waliishi.
Yeah.
Oh yes.
Mm.
Bado wanachukua mzaha mambo yanayohusu nafsi zao, wanachukua mzaha mambo yanayohusu watoto wao.
Mm.
Na wapendwa, kuna watu Mungu atusaidie sana, kwa maana ukichukua kitu kama ni kitu ya kuchekea, hautaichukulia maanani, hautaiwazia tena, utakuwa ni kama kitu ni kitu kipindi chu cha machekezo.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna watu wengi sana wamefanya nyumba ya Mungu ikafanyike ni pahali pa kucheza. Kwa hiyo vitu vingi haichukuliwi maanani, ila hali jua kwamba neno la Mungu wapendwa, inakuja kuokoa nafsi.
Mm.
Kumbuka, inakuandaa na kukutayarisha ni kwa sababu ya masiku za usoni. Ni kwa masiku hata utakapotoka humu duniani utaenda wapi?
Mm. Mm.
Ukichukulia neno la Mungu kama ni kitu ya kuchekesha, ni kitu unacheka tu na kuacha,
Mzaa mzaa.
Mm.
mzaa mzaa tu, ni kitu tu, ni kama humor.
Mm.
Unajua wakati Biblia inasema walicheka, inaonyesha tu ni kwamba haina uzito.
Mm.
Hapa mtumishi, naona sio kucheka tu, they scorned and ridiculed.
Waliscorn, walimock.
Ni kumock, ni kudharau. Wanaona hiyo kitu haina maana. Yaani ni venye tu watoto wanarushania maneno ambayo haina maana mahali, wakasahau hii ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Wakalichukulia tu ni mzaha, wakaona tu hiyo haitupeleki mahali. Kwa hivyo ni kama walikuwa wametosheka na ile hali walikuwa, wanaona hata huu Mungu ni kama hayuko. Yaani ukiangalia hiyo kudharau neno la Mungu ni kumaanisha huyu mtu hata hajui ni Mungu gani anaongea, anamchukulia ni kama mwanadamu mwingine, lakini kama kabisa anajua ni nani anaongea, wangeliheshimu. Hawangechukua ni mzaha, hawangechukua ni kitu ya kudharau hivyo, na ni maneno tu inapita.
Mm.
Wangekuwa na seriousness. Na kwanza ukiangalia hao watu, tazama hao watu walikuwa wanaitwa, walikuwa the remnant. Kulikuwa judgment ya Mungu tayari ilikuwa imeanguka. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu, huyu mfalme Hezekia anawaita rudini, ndio huyu Mungu aendelee na sisi. Lakini hao watu hawaku, ni kama walikuwa wako kwa comfort zone zao. Hawakuwa wanashughulikia neno la Mungu linamaanisha nini.
Na sasa unajua ya msingi na kujua hivi, wapendwa watazamaji, ni kwamba kumbuka kwamba hayo yalikuwa ni mikakati ama yalikuwa ni mambo ya kufuatiliwa Ili kufanya ile ibada ya Holy Communion ama ile Pasaka. Na tumetangulia kwa kipindi ya kwanza kusema kwamba hii ibada ya Pasaka, wapendwa, inapaswa kuleta uregesho kwa vitu fulani. Na tukikosa kuyazingatia zile mikakati Mungu ameziweka chini, hapo utakuja kupata matokeo inaweza kosekana kuonekana kama vile kuna kusudiwa. Na kwa hiyo hapo unaangalia kwamba wakati watu wanaelekezwa mahali Mungu anataka kuwavukisha, kuna mzaha wengine wanaichukua ama wanaichukua kwa uwepesi, ama wanafanya mockery kwa zile vitu Mungu anataka kugeuza maisha yao. Mungu atusaidie ili tukaweze kuelewa nyakati na tukaweze kujua majira. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hapo ndani maandiko inatuambia kunaye wale walinyenyekea, lakini pia kunaye wale watu mkono wa Mungu ilikuwa juu yao. Na hapa sasa utofauti ni nini? Ukiangalia wale walikuwa wanaishi the northern part, walikuwa ni watu wameshikwa mateka. Walikuwa ni watu wametawaliwa na maroho. Walikuwa ni watu wapendwa, walikuwa kwa vifungo. Lakini ukiangalia wale wa Juda hapa walikuwa chini ya utawala wa Hezekia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo kuna neema inashukanga wakati kiongozi ni mcha Mungu.
Oh, yes.
Mkono wa Mungu inaingia kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu inaingia kuwasongesha mahala. Kwa hiyo ukiangalia wakati wengine walikuwa wanacheka, wengine walikuwa na mock, wengine walikuwa wanafanya mambo zao. Kunaye wale walipata neema wakanyenyekea. Lakini kunaye wale waliongozwa kwa mkono ya Mungu.
Oh, yes.
Na wakakuwa na unity ili kukubaliana na mfalme Hezekia. Na kwa hiyo uko pale, labda we ni mtumishi wa Mungu, jua kwamba kwako kuendelea kufuatilia neno la Mungu itasaidia sana hata washirika wako. Utakuwa na neema ya mkono wa Mungu juu ya ile kanisa ama juu ya wale watu unawaongoza. Na utakuja kupata kuna uwepesi ya kufanya vitu kuliko mahali pengine. Maana mahala pengine, mahala watu wamewekwa kwa minyororo na wameshikwa mateka na ulimwengu wa giza, wapendwa, hapo utapata mzaha kubwa. Lakini ukikuja ukapata watu wale wanakaa chini ya kiongozi kama Nehemia, mahala watu wamekubali kuongozwa na Mungu, wakati watu wamekubali kuleta maregesho ama kurudisha zile ibada za kweli, wapendwa, kuna neema, kuna mkono wa Mungu ina. Sasa hapa sio tu mkono wa Mungu kufanikisha lile jambo.
Yes.
Amen. Kwa hiyo hapa tunaangalia wapendwa kwamba kuna umuhimu na tunaangalia kwamba tumepewa neno na Pastor Sam akasema kwa wale wanahubiri injili hii tusife moyo, ni kwa maana jua kwamba utakutana na watu wa aina hii. Kuna watu watapokea ile ujumbe unapeleka kwa uwepesi, kuna wengine watakucheka, kuna wengine wataikataa, na kuna wengine wapendwa, utaona mkono wa Mungu iko juu yao. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ibada ya kuelekeza kwa Pasaka.
Yes.
Kuelekeza kwa Pasaka.
Yeah, na hapo pia ninapata kuelewa kuna hii generation ya wale wa kucheka cheka, wale hawachukui vitu seriously. Na ujumbe iko very clear kwamba tunakutanika kwa sababu ya nini. Lakini hawa watu pia napata kuona baadhi yao ni wale baba zao walikuwa na tabia hii. Wale ambao walikuwa na tabia kama ya baba ya Hezekia, ambaye hakuwahi thamini chochote kinachoitanishwa na Mungu. Akaingia akaharibu vitu vile. Nafikiri hawa pia wana ile tabia na wana ile spirit. Na wanaendelea kumock wakiendelea kucheka cheka. Lakini uzuri sana ni kwamba kuna wale wanaelewa hii ujumbe ni ya nani na nani ametumana. Kuna wale wanaheshimu, kuna wale wanaelewa ujumbe huu umetoka kwa Mungu. Ujumbe huu umetoka kwa mfalme na unamuhusu Mungu. Na hata katika taifa lolote naanza kuona kwamba kuna mbegu tu ya Mungu. Kuna tu ile asili, ile mbegu ya Mungu ambayo iko na baadhi ya watu. Utapata kweli kabisa vile watumishi wamesema, si wote watapokea ile ujumbe ya Mungu umewapelekea. Lakini kuna wale wako na the seed of God, kuna wale wanaelewa, kuna wale wakisikia sauti ya Mungu wanasikia kutetemeka. Kuna wale wakisikia sauti ya Mungu wanasikiza mara mbili. Wanasema umesema ujumbe umetoka wapi na unasema namna gani, na mioyo zao zinakuwa tayari kuobey na kufanya vile hiyo ujumbe imewafikia. Lakini wengi, idadi ya watu ya wale ambao wanapuuza mambo. Unajua kuna mambo kweli watumishi wa Mungu ile ukisikia unafaa kujiuliza hii imetoka kwa nani? Kuna baadhi ya mambo ya kupigia juujuu. Kuna baadhi ya mambo ya kupuuzilia. Lakini kuna mambo unasikia hiyo neno imenifikia na imetoka kwa nani?
Inafaa kuleta maswali kwa moyo wa mtu na kumsababisha kuchukua hatua inayofaa. Maana wengine ujumbe unakufikia na una siku kidogo sana. Ni wewe kurespond ya kwamba ninasema ndio kwa hiyo sauti, maana najua mwenye ameiongea ni yule anajua kesho yangu itakaa vipi.
Hallelujah.
Kwa hivyo unaipokea ile sauti ukijua kwamba si sauti ya kukutisha tu, lakini ni sauti ya kukujali hadi maisha ya baada ya hapo.
Oh yes.
Amen.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya hili neno linatusaidia na linatufungua macho.
Mm.
Asante sana Pastor Wycliffe, umeitoa kwa njia nyepesi kabisa na uwazi. Kwa
Mm.
Mm.
yeyote yule ana masikio, naamini mmesikia.
Mm.
Ukiangalia wapendwa hapa, wakati ujumbe uliwafikia watu hao, hata hao waliocheka, hao wale walichukua kwa njia ya kimzaha.
Mm. Mm.
Tukifuata sana, unakuja unapata pia walikuja. Kumbuka hao walikuwa in the northern tribes, lakini walikuja Jerusalem.
Mm. Mm.
Mm.
Walikuja pamoja na kicheko, walikuja pamoja na ile kudhihaki, walikuja.
Mm.
Sijui kama ni wote walikuja, lakini walikuja,
Mm.
Walikuja.
Mm.
walifika. Kwa maana ukisoma ile verse umesoma hapo verse 18, maandiko inasema kuna watu hawakujitakasa na wakakuja wakashiriki.
Mm. Yeah.
Unaona walifika, naye kufika ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Heri ufike.
Unajua watu wa mzaha kwanza wanafanya mzaha.
Eh.
Wakiona watu wamekuwa serious wanasema aya, na hii ilikuwa serious.
Mm.
Sasa Pastor Agnes, wewe hujaona watu wamejiketiza viti kwa makanisa, Holy Communion inaanza, wamekaa chini pale, hawatakubali kikombe ipite
Eh. Yes.
Mm.
na hawakubali ile mkate ipite, wanaichukua pia.
Mm.
Na ndio wao walikuwa wanacheka,
Mm.
Mm.
ndio hao walikuwa wanafanya vitu kwa plot, ila haimpendezi Mungu.
Yeah.
Lakini kwa hekalu wanataka kuhesabika katikati ya wale wameokoka,
Mm.
Yeah.
wanataka kuhesabika katikati ya watu wale
Mm.
wanaregesha vitu kwa usawa.
Wakati ya unyenyekevu.
Wakati wa unyenyekevu.
Unataka kuhesabika kati ya wanyenyekevu wakati si wanyenyekevu.
Wanataka kuhesabika katikati. Lakini sasa ukiangalia wakati ule hapa, huyu mfalme Hezekia amewakaribisha watu wapendwa, kile kilipaswa kufanyika.
Mm.
Maandiko inasema umati kubwa sana ilikaribia na ikakutana Yerusalemu. Na wakati ile umati ilikusanyika ama ilikutana pahali pale, kulikuwa na kile kilikuwa kinapaswa kufanyika.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kumbuka kwamba tumejua kwamba kuna hekalu ile haiwezi kuchafuliwa.
Mm.
Mhm.
Wapendwa, kuna mahala patakatifu wa Mungu kwa Mungu, na hapo imetakaswa milele yote.
Mm.
Mm.
Lakini kuna zile sehemu kama wanadamu tunahitaji kuziangalia na kuangalia ni vitu gani tulifanya hapa.
Mhm.
Mm.
Kama hapa sasa maandiko inatusaidia kwamba wale makuhani wakaja wakiwa na nia ya kutakasa mahali pale ama ile hekalu ile
Mm.
Mm.
ilikuwa imejengwa na Suleimani. Kwa hiyo hapa sasa wakaingia na wakaanza kutoa zile miungu, wakaanza na hawakuzitoa tu kwa hekalu, walizitoa kwa kijiji mzima ama kwa town mzima. Lakini inashangaza maana maandiko inasema walipokuwa wanazing'oa zile madhabahu, walipokuwa wanaziangusha, walikuwa wanasikia haya.
Mhm.
Walikuwa wanaona aibu. Yaani nafikiri unajiuliza tulifikaga hata aka Mungu tulikalete.
Mm. Aha.
Tulifikangaje hapa?
Tulifikangaje? Tulifikangaje mpaka tunajipata tunaabudu vitu haikupaswa kuabudiwa?
Mm.
Mm.
Tulifikaje hapa wapendwa, mpaka tunakuja tunazingatia vitu hatukukuwa tunapaswa kuzingatia?
Mm.
Mhm.
Udhaifu wa zile miungu na zile ovyo za zile miungu zilikuwa zimeinuliwa, zilikuwa wazi kwa macho yao. Na maandiko inasema makuhani waliona haya.
Mm.
Mm.
Yeah.
Sijui kwa version yako inasema namna gani, kwamba walipokuwa wanashughulika waking'oa hizi miungu, makuhani waliona haya.
Verse. Mm. Mm.
They felt ashamed. Praise God.
Let us
Mm.
Amen.
verse.
Yeah, they felt ashamed wakati makuhani walikuwa wanashughulika wakizitoa hizi miungu, wakizitupa nje, wakiendelea kutakasa, wakiendelea kuconsecrate.
Mhm.
The priests were ashamed. Hiyo ni verse 15.
Mhm.
Wakati wanaanza kuleta utakaso, they slaughtered the Passover lamb on the 14th day of the second month. The priests and the Levites were ashamed, and they consecrated themselves and brought burnt offerings.
Mhm.
Unaona ile sasa wanapoangalia ibada ile walikuwa wanafanya na ile inapaswa kufanyika.
Mhm.
Wakiona vile walikuwa umbali walikuwa na mahali wanapaswa kukua. Kwa ile siku sasa walipokuwa wanafanya the Holy Communion in the right way,
Mm. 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 Mm.
Mm.
hapo ndipo macho yao ilifunguka kuona ibada yao ilikuwa aje.
Mhm. Mm.
Mhm.
Na ninaamini tunahitaji kukuja kwa ibada ya kweli.
Yeah, tunahitaji kufika mahali unajirudia. Venye tu ule mwanampotevu alijirudia. Na kweli hapa nilifikaje? Nilifikaje niwe nakula hapa na sistahili kuwa kwa hii nyumba? Unaona, ukijionea haya hata kama hujaambiwa na yeyote, utarudi kwa ibada ya kweli. Lakini ukigojea kushida, ukiambiwa wewe wewe wewe, inawezekana usikarudi. Lakini hao mapriest waliona kweli tumekosea.
Wanajua walikuwa out of position.
They were out of position. Lakini sasa waka come to their senses.
Na unajua pia Pastor Agnes, maandiko inasema kwa hiyo verse 16, they also stood at their prescribed posts according to the law of Moses and the man of God. Kwa hiyo ina maana hao unaweza kufanyika kuhani lakini you are not in the right position. Inawezekana unatumikia Mungu lakini unatumikia kutoka mahali pengine si pako.
Wajua naangalia hapa mahali ambapo unakuanga na job description.
Ndio.
Na unajua job description ndio inaashiria hakika mtu huyu mtu anafanya position muhimu sana. Na kwa hivyo walisimama mahali ambapo palikuwa ni mahali pao. Na mimi najua wakati Mungu ameshafanya urejesho, wakati kumefanyika restoration ya ukweli, lazima mtu ana realize, anajua okay, hizi miungu nilikuwa natumikia, hiyo haikuwa positioning yangu. Haikuwa positioning yangu ili itasababisha nibarikiwe. Lakini wakati ana realize na anaingia katika sehemu ile ambayo ni yake, hapo ndipo transaction ya baraka za Mungu huwa zinafikia mtu. Na kwa hivyo walisimama mahali ambapo ni described place.
Prescribed position yao.
The positioning yao.
Ile jina yako imeandikwa.
Mahali jina yako, unajua naendanga kwa supermarket Apostle. Na unaenda unapata vitu zinauzwa pale. Na kitu imewekewa bei yake. Hakuna kitu utaona kwa supermarket ila haina bei. Na kwa hivyo kuna watu ambao wamesimama mahali ambapo si pao. Mahali ambapo supply ya Mungu inapofika inasema hapana, sio huyu. Hii si position yake. Na kwa hivyo unapokuwa katika position yako, supply ya Mungu itakufikia. Unapokuwa mahali ambapo Mungu anatarajia ukue, supply ya Mungu lazima utakuwa nayo. Na kwa hivyo ni kitu ambayo ni ya kutia moyo sana unapoangalia hivyo. Na unajua kwamba ni watu ambao walikuwa wameenda kando na makusudi ya Bwana. Alafu sasa kupitia kwa neema iliyokuwa katika maisha ya Mfalme Hezekia wakarudi pamoja. Na kwa hivyo kando na kwamba walikuwa consecrated, kando na kwamba walikuwa wametakaswa, walifaa kusimama katika sehemu ambayo ni yao.
Asante. Umeitoa kabisa vizuri sana Pastor Sam. Watazamaji, wasikilizaji, hapa tunatambua kwamba ilikuwa wanapaswa kukua mahala pale panafaa kulingana na ile yale Musa alikuwa mtumishi wa Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo kuna nafasi ile Mungu amekupatia. Na ukiangalia kwamba saa zingine ukuhani inapokosa kukua in a certain position, utapata mara nyingi sana kwa kiwango kubwa, utapata pia watu wanakosa kukua kwa sehemu zao kwa maeneo zingine. Utakuja kupata kwamba baba anapaswa kukua sehemu ya baba. Hayuko kwa position. Unakuja unapata mume anapaswa kukua husband, hayuko kwa position.
Hayuko kwa
Unapata bibi anapaswa kukua bibi, hayuko kwa position. Unaweza kukua labda amekuwa slay queen kwingine, hayuko kwa position yake kama wife.
Amebadilisha.
Position imebadilika hapa.
Na unaona sasa venye makuhani walikuwa wamefanya mistake. Unaona Hezekia anafanya kazi ya kuhani. Kwa sababu sasa ndiye anashughulika na hizi vitu zote. Hata ndiye anawapasuade, ingieni wa position. Na unaona hata hapa ndiye bado aliombea wale watu waliingia pasipo na consecration. Kwa sababu sasa alikuwa anahisi hii jambo inatakikana ifanyike. Na sasa unaona hapa hata kwa kanisa watu sometimes inafika watu wanaraumiana na kumbe ni mtu hajaingia position yake. Yeah? Badala ya kuhani afanye kazi yake anaacha. Na tena watu wakisema tena anakasirika. Kwa hivyo tunaposimama katika position, Mungu ataonekana. Kwa sababu unaona na Mungu akikosa mtu atachukua yeyote, kwa sababu Hezekia alifanyika kama kuhani na akafanya kazi ya kuhani. Ndio Mungu anasema mkikataa kazi yake hata mawe itafanya. Kwa sababu hatujaingia position.
Na watumishi wa Mungu, ukweli kabisa vile ambavyo neno hili linaendelea kuja, positioning ni ya maana sana. Maana kama wale wanacheza mpira wa kandanda, ukiangalia tu number 1 ana position yake. Na striker Ana position yake.
Mm.
Wale defenders wana position yao, na kama watasahau position, wata weaken their team.
Yeah.
Na hivyo pia kulingana na hili neno, yule mfalme aliyekuwako aliwavurusha hata hao makuhani, akawatoa kwa sababu kama alifunga hadi mahali walikuwa, akaharibu kila kitu, aliwatoanisha.
Oh, yes.
So wakati sasa unaangalia hapa kila kitu apostle, vile pia umesema pale, makuhani wasiposimama kwa position, hata zile position zingine wale wanafaa kukua pale hawatakuwako, maana order inatoka mahali pamoja kwa mtu ako kwa position.
Hawatakuwa.
Kama baba yuko kwa position yake as a father, ataweza kupatiana mwelekeo, ataweza kuambia watoto hapa ndio mahali pa kupitia. Hata kama wako umri gani bado atakuwa na sauti kwa sababu ako kwa position kama baba.
Oh, yes.
Kuhani pia the same, akiwa kwa position as a priest anaweza kuongea na sauti yake itakuwa na effect kwa sababu ako kwa position.
Asante sana Pastor Wycliffe. Watazamaji, wasikilizaji wetu, pamoja na kukua in the right position, hapo pia ndio kuna provision. Na pia hapo ndipo kuko na job description ama kile unapaswa kufanya. Kwa hiyo wakati unaingia kwa your right position, utajua pia kile unapaswa kufanya kwa hiyo position. Na pia hapo ndipo malipo yako hiko. Haiko mahala pengine. Amen. Kwa hiyo ni cha msingi sana na cha umuhimu. Kumbuka kwamba huyu Hezekia alikuwa mfalme. Na ukifuata sana hayo mafundisho utapata kwamba yeye hakukuja kuusurp the position of the Levite. Alikuwa anawalete tu akitamani watu waregee kumwabudu na kumfuata Mungu kwa njia zile zimeandikwa kwa Torati. Lakini ukiangalia alihakikisha kwamba ameita makuhani. Ukiangalia pia utaona aliwaita Walawi. Na ukifuata huo mstari wa 17 maandiko inasema kulikuwa na watu hawakukuwa wametakaswa. Na maandiko inasema ilibidi damu ya utakaso itoke kwa mikono ya Walawi.
Yes.
Ili watu wale hawakukuwa wametakasika watakaswe.
Oh, yes.
Kwa hiyo wapendwa, hapa ukiangalia Mlawi pia alipashwa. Kumbuka Mlawi ni nani? Ni mtu ule ameteuliwa kusimama kwa nafasi.
Yes.
Kuna kiwango, ni mtu amechaguliwa na Mungu. Kwa sababu maandiko inasema kwamba Mungu alichagua nyumba ya Aroni na hiyo ilikuwa nyumba ya Walawi ili kufanyika wale makuhani wanaosimama kwa madhabahu. Japokuwa sisi wote tumeitwa as a priesthood, lakini bado kunaye wale watu wamekuwa selected into offices by God. Haimaanishi hatuwezi kutumika, lakini kuna zile vitu hatuwezi kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Kwa hiyo ukiangalia hapa maandiko inasema the Levitical priesthood wao walikuwa sasa kwa sababu kulikuwa na watu wengi hawakukuwa wametakaswa, maandiko inasema damu ya utakaso. Maandiko inasema in the book of in verse 16, they stood at their prescribed posts according to the law of Moses, the man of God. The priest sprinkled the blood received from the hand of the Levite.
Yes.
Kwa nini itoke kwa mkono ya Mlawi? Maana Mlawi ndio anajua hiyo damu ni ya nani ama ni ya nini.
Aha, na kazi yake.
Na kazi yake. Unaona? Unaona sasa ile damu wapendwa inayotutakasa ni msingi sana na ni important kujua imetoka wapi.
Oh, yes.
Sio ya kuku, ni ya mwana kondoo amechinjwa kwa Pasaka.
Yes.
So the one called by God knows the source of the cleansing.
Yes.
Na wapendwa, tukichukua damu kutoka kila mahali utajipata na damu ya kuku. Ukisema hiyo
Ukipewa na mtu hayuko kwa position.
Si yuko position. Yeye hakuteuliwa kwa hiyo position. Na mara nyingi wapendwa, tunakuwa tunajipata kwa maibada na wakati mwingine kwa madhabahu mengi. Unaona kabisa kuhani ni kama kuna vile kuna tatizo ya kuelewa kwamba anaelewa utakaso imetoka wapi. Ukiangalia, ukifuatia sana, unaona ni kama kuna ile changamoto ya kuelekeza watu kwa damu ya manufaa ama kwa mahala pa kutakaswa. Kwa kiwango kubwa kiasi hawazungumzii habari za utakaso. Maana ukikosa kuelewa dhamana ya damu hautaweza kuizungumzia sana.
Yeah.
Lakini ukiangalia hapa maandiko inasema hawa Walawi ilikuwa kwa mikono yao.
Yaani damu ilikuwa inatoka kwa mikono ya Walawi.
Ya Walawi.
Hiyo ina maana kwamba utakaso ni muhimu sana.
Sana.
Na utakaso pia, unajua nimeangalia ulipokuwa unasema hivyo, nikawa nasikia kubarikiwa sana kwa sababu Walawi walibeba damu, walichinja mwanakondoo.
Sasa hiyo damu ilikuwa inaashiria utakaso. Na nikaona kumbe pia ni muhimu kuweza kujua mahali hiyo utakaso inatoka.
Amen.
Kwa sababu Walawi hawa hiyo ndio ilikuwa kazi yao.
Mm.
Na unajua
Na umeshaona damu inakuwa nyekundu yote. Ni ule anabeba atakwambia ametoa wapi, kama ni kwa mbuzi ama kwa ng'ombe.
unapata yule amebeba. Sasa sijui yule anabeba ya kwako ni nani. Kwa sababu pia mwenye kubeba ni muhimu sana.
Mm.
Ana play role kubwa sana wakati utakaso huo unaendelea. Kwa sababu kuna watu labda pengine umepita mahali ukaambiwa hapana, wewe nikikuwekelea mkono utakuwa umepata utakaso direct. Na unapata kwamba kuhani huyu ambaye amebeba hiyo damu, huyo Mlawi hajaingia katika level, hayuko katika position.
Si unaona wanatakikana kukua in according to the law of Moses, the man of God.
Yes, the man of God.
Na wapendwa, tunazungumzia habari hii ilikuwa inatendeka kwa Agano ya Kale.
Mm.
Wow.
Lakini ukiangalia kwa Agano Jipya, maandiko inasema Yesu amewateua wale watu wanaingia kwa maofisi, akawateua mitume, akawateua manabii,
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah.
Walimu,
walimu, kwa
Mm.
wachungaji.
Agano Jipya bado kuna Walawi.
Yes. Yes.
Kuna watu wameteuliwa, sio kwa uzao wa nyumba ya Walawi, lakini kwa nyumba ya Juda, kwa Agano Jipya
Yes. Mm. Mm.
Wakaingia kwenye ofisi.
wakaingia kwa ofisi. Kwa hiyo kwa kila kizazi inawezekana uko pale na unatukosoa ukisema hiyo ni mambo ya Agano ya Kale.
Mm.
Wacha tuseme hivi wasikilizaji, watazamaji, hata kwa Agano Jipya bado kuna damu ya utakaso.
Mm. Mm. Yes.
Na ile ilitendeka kwa Agano ya Kale ilikuwa kama kivuli ama ilikuwa shadow ya mambo yale ya usahihi ama ya uhakika yale yalikuwa yanategemewa kufika.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Oh yes.
Mm.
Kwa hiyo hii Pasaka ilikuwa inafanyika, si kwamba ilikuwa haitaonekana kwa majira mengine.
Mm.
Ilikuwa inafanyika kama shadow.
Mm.
Lakini wakati Yesu alikuja, hiyo ndio ilikuwa usahihi wa Pasaka wakati alipelekwa kwa msalaba.
Mm.
Wow.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa uhakika. Na ukiangalia sasa, kwa sababu position, watu wameingia position.
Mm. Mm.
Ukiangalia kuna mafundisho ama yale mfuatilio ya ile kitu wanafanya inarudishwa kwa Torati.
Mm.
Na hata sasa sisi tunarudi kwa Biblia na kuangalia kuhani ametoa wapi hiyo uwezo ya kuweza kupeana utakaso.
Mm. Yeah. Aha.
Unaona damu iko kwa mikono yake.
Mm.
Umeona anajua hii damu ni ya Yesu Kristo na kwamba inaweza kuosha na ikabadilisha aliyekuwa na dhambi kama ikakuwa nyekundu kama damu hii ikakuwa nyeupe kama theluji.
Mm. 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 Yes.
Na maandiko inasema kulikuwa na watu walihitaji kutakaswa.
Mm.
Sasa ukiangalia hapo, ukifuata maandiko inasema damu ilikuwa pale, maana kulikuwa kunahitajika watu kutakaswa.
Mm. Yeah.
Na sasa hapa kukakuwa na hao watu wamepanga foleni zao, wamekuja na wameingia kwa ibada na wako hawakukuwa wamejipeleka.
Mm.
Na hiyo inatuonyesha watu wa Mungu kwamba kwa kila ibada jua kwamba hata ukiwa mtumishi wa Mungu bado chukua nafasi ya kupatia watu nafasi ya kutubu.
Yes. Aha. Mm-hmm.
Maana unajua tunaweza kukua na tamaduni za kwetu tukisema hapa kila mtu ameokoka hakuna mapepo.
Yeah.
Lakini tujue kwamba watu wa Mungu kuna watu tu utakuja kupata wanahitaji, kwa sababu kumbuka mwanadamu ni mtu anainuka anaanguka.
Mm. Mm.
Na ni vizuri sana kama kuhani kukuwa na damu ya Yesu
Mm.
Oh yes.
Mm-hmm.
na kutambua kusudi ya ile damu ni kusamehe na kuleta utakaso.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tusiwe tunaangalia vitu kwa macho ya mwili.
Mm.
Maana kuna vile unaweza kuangalia kwa macho ya mwili na useme huyu ni baba fulani, huyu anakuwaga ameokoka.
Eh.
Huyu ni fulani wanakuwaga wanajua Mungu. Huyu anakuwaga mzee wa kanisa.
Yeah.
Anakuanga tu na roho safi, ni mzuri.
Anakuwaga tu na roho safi. Na sasa uone hakuna haja ya damu hapa. Mungu atusaidie sana. Kunahitajika wapendwa, wakati tunaanza kuazimia kufanya ile ibada ya Pasaka, jua kwamba utakaso ni kitu cha msingi.
Mm.
Oh yes.
Mm.
Na itakuwa ni makosa kubwa sana wakati tunazungumzia ibada ya Pasaka ama ibada ya kukula meza ya Bwana pasipo kufikiria uzito wa damu na udhamana wa damu.
Mm. Mm.
Dhamana wa damu.
Udhamana wa damu. Kwa sababu muda umeenda sana na naona labda tunaweza kosa kumalizia tena. Ninaomba tu Pastor Wycliffe tafadhali tusongeshe kutoka verse 19 na ukatufikishe verse 22.
Mm. Aha. Mambo ya Nyakati wa Pili 30, tunaendelea kusoma kuanzia 19. Inasema hivi: aukazae moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu Wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu. Bwana akamsikia Hezekia, akawaponya watu. 21. Nao wana wa Israeli waliohudhuria Yerusalemu wakafanya siku kuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa. Walawi na makuhani wakamsifu Bwana siku kwa siku, wakimwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti kuu. 22. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala siku kuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukurani Bwana Mungu wa baba zao. 23. Na kusanyiko lote.
Nafikiri hapo ni sawa. Mpaka 22. Asante sana Pastor Wycliffe. Wapendwa, tukiangalia sasa vile hao walikuwa wamekusanyika wakiwa na lengo na walikuwa na ile kusudi, na kusudi zao ilikuwa kusherekea ibada ile ya Pasaka. Na iligharimu kwamba wakuje kwa pamoja na pia waweze kujitakasa ama waweze kukubali ile vitu fulani walikuwa nazo kwa maisha zao zikawekwe kando, ili wakaweze kuona udhamana wa ile ibada. Na kwa hiyo hapa maandiko, wapendwa, inatuonyesha kwamba kuna watu walishiriki ile ibada japokuwa walikuwa hawajatakasika. Lakini nashukuru Mungu sana, maana napoendelea kuangalia hili neno, maandiko inatusaidia kuelewa kwamba hii kitu haikukuwa kitu ya siri. Kumbuka kwamba hawa watu wa the Northern Tribes walikuwa wamekaa bila ibada kwa kipindi kirefu. Na kwa hiyo kuna vitu vingi sana hawakuwa wanazijua. Na kwa hiyo kuna watu wanaweza kuingia kwa ibada kwa kutojua. Mioyo yao inatamani lakini hawajui.
Hawaelewi.
Na kwa hiyo ukiangalia mtu ule anafanya kitu kwa kutojua, matokeo ni tofauti na mtu ule anafanya kwa kujua.
Yes.
Ukiangalia ni kama hata ile dhambi yao haikukuwa siri. Ni kama waliambia makuhani, haya nimefanya hiyo, lakini unajua mimi nakuvutaka sigara, niliambia navutaka sigara usiku. Ama nina kuna vile walijifungua. Kwa maana ukiangalia udhaifu wao haikukuwa siri.
Yes.
Haikukuwa siri. Na maandiko inasema ilikuwa ni kitu wazi kwamba kuna watu wamekula. Kwa maana unajua Pastor Sam, wakati mtu anaanza kufanya anakula Holy Communion, mara nyingi sana sio rahisi utambue hapo kwamba huyu mtu alikuwa na kitu kingine anaficha. Inawezekana hawa watu pia walikiri kwa vinywa vyao.
Wakasema hivi ndio huwa tunaishi.
Wakasema hivi ndio tunaishingi.
Hatukujua kama ifai kuwa hivi na tukule hii.
Walikuwa ni watu ni kama walikuwa na ile utisho.
Yes.
Na wakaanza kuona jamani ni nini tumefanya.
Na unaona hapo hofu ya Mungu inapoingia mtu, lazima kuna vitu atasema. Hofu ya Mungu inaposhuka kwenye moyo wa mtu, kuna mambo hawezi nyamazia. Kuna vitu atasema, ai hapana, nilienda mahali juzi na nikapita njia fulani na hiyo njia sioni kama ni njia sawa. Baada ya kukula sasa hiyo, baada ya kushiriki sasa hiyo meza, lazima kuna vitu mtu aweze kutaja na aweze kujifungua kikamilifu
Ndio. Ndio. kabisa kabisa, Pastor Sam. Na ninaamini hivyo ndivyo hao watu walifanya. Kwa maana ukiangalia maandiko inasema ndipo mfalme ama Hezekia akaomba, akafanya intercession, kulilia hao watu, akiomba Mungu awarehemu. Alimulilia huyu, alililia Mungu. Ninaomba Mungu atupatie huruma ya kutamani kuona watu waepuke na hukumu na waweze kuishi maisha, wapendwa, ya baraka.
Amen.
Maana tunaishi kwa majira watu wengi sana wanapenda kitu kibaya itendekee mtu, alafu abaki akisema na kwa nini ulifanya? Unaona? Lakini ukiangalia huyu ni mtu alikuwa na moyo kama ile ya Musa. Hakufurahia ndani ya moyo wake kuona watu wakikutana na zile mambo ile wangekutana nazo wanapotenda dhambi fulani. Kwa hiyo Hezekia, wapendwa, alichukua nafasi na kujitenga na kulilia Mungu. Na maandiko inasema akalilia Mungu awarehemu hao. Na pia akatamka hayo matamshi akasema, akamulilia Mungu akasema, Mungu warehemu wale wote Wameweka nia kwa mioyo yao kukutafuta.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kupata mtu, inawezekana alikula ile Holy Communion kwa njia isiyo sawa, lakini moyo wake alikuwa anatamani Mungu.
Mm. Mhm. Oh yes.
Mm.
Oh yes.
Sasa maombi haikukuwa tu inaombwa ati tu uepuke, ilikuwa kama moyo wako
Mm-mm.
Yeah.
Mhm. Mm.
imekusudia kutafuta Mungu.
Yeah. Na hiyo ndio ilipelekea wengine baadhi yao kulabda kukiri ile makosa yao na kusema kumbe mimi nilikuwa hivi na sasa nimehusika kwa Pasaka hii.
Mm.
Kwa hivyo naamini hiyo ombi ni kwamba sasa ule amekusudia kuanzia saa hii
Mm.
Kwa moyo.
kwa moyo wake, basi Mungu amponye, na maandiko inasema wakaponywa.
Mm. Mm.
Kuna watu wengi kweli, watumishi wa Mungu ambao hufanya mambo haya bila kujipeleleza, bila kujihoji, na hata hawajali. Hata wakati makuhani wamesimama kwa nafasi yao, kuna watu wengine pia hawajali kundi kama hili lingine.
Mm.
Na kama vile umesema, wengi sana hupenda watu waka suffer the consequence, alafu ndio wakasema ndio wengine wajifundishe na hapo.
Mm.
Lakini hii moyo wa huruma uwe utumike kama funzo na watu wengine wakajifunze kwako.
Iwe kama funzo.
Lakini naona hii moyo wa huruma na hii moyo wa kujali watu ndio moyo kabisa ambao pia ni moyo wa Mungu, ndio moyo ambao ni moyo wa Yesu Kristo, moyo ambao umekosea, lakini we unasemaje kwa moyo?
Oh yes. Mm. Mm. Mm.
Umegundua umekosea, umegundua yani you are regretting of what you have done.
Mm. Mm.
Na kama ni hivyo basi rehema zinapatikana kwa sababu ya mtu yule, si tu kwa sababu hata kama anajutia yale amefanya, bado akutane na ghadhabu.
Mm.
Napenda huu moyo ambao Hezekia alikuwa nao, kwamba ni sawa vile imetendeka, lakini ndani ya moyo wako sasa umefanya maamuzi tofauti.
Mm.
Basi na Mungu akakuponye na akakusaidia kuendelea na vile moyo wako unataka.
Amen. Hallelujah.
Naona hili kundi Hezekia alikuwa anaombea hawa hawakujitakaza, ni wale walisikia mwito wakanyenyekea.
Mm.
Hata kama hajui inafanyangwaje, wakanyenyekea tu wakasema wacha twende tukakule meza ya Bwana.
Na tunyenyekee.
Na kwa hivyo sasa Hezekia akaona hawa kweli wamebubujika kabisa kwa moyo.
Mm.
Kwa hivyo tu akafanya intercession na Mungu akakubali, kwa sababu maandiko inasema Mungu akawahili, kumaanisha hawakuwa na hila kwa moyo wako.
Mm. Mm. Mm.
Hawakukuja ati na hypocrisy, wamejua wamefanya hii, hawakuwa wanajua. Na kwa hivyo anytime you don't, kama hujui wrong, Mungu tu anakusamehe, lakini ule mtu anafanya akijua ni ubaya.
Yeah.
Sasa huo ndio hukumu inaingia kwake. Yeah.
Sasa ukiangalia, asante sana Pastor Agnes. Wapendwa watazamaji, tunaendelea kufuatilia neno la Mungu kwa kitabu cha Second Chronicles chapter 30, na tumeendelea kabisa, tumefika kwa zile mstari 20 pale, na tunataka kuamini Mungu tutaimalizia. Kwa hiyo hapa ukiangalia wapendwa, wakati ule sasa, wakati kuna ile kukubaliana, kwa maana ule mtu alikuwa hajatakasika, amekubali kwamba anahitaji utakaso, naye kuhani amechagua kuchukua ile nafasi ya kumuombea, ama yule alikuwa kiongozi pale alimuombea.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia ni Hezekia aliwaombea. Mlawi alikuwa tu na ile damu ya mwana kondoo, yeyote yule ako tayari atapakwa.
Mm. Mhm.
Na ninaamini kwamba wapendwa, ndivyo hivyo ni mapenzi ya Yesu akiwa kuhani wetu mkuu.
Mm.
Mahala popote anahitajika atashuka mahali pale akatakase.
Mm.
Lakini jua kwamba itakugharimu wewe na itanigharimu mimi, ili tukaweze kuingia kwa ile ibada inayompendeza Mungu.
Mm. Mm.
Ukifuatilia hapo maandiko inasema wakaingia kwa siku 7 ya sasa ile Pasaka ya kukula unleavened bread, na wapendwa, ikakuwa ni ibada ile inaelekezwa na wale Walawi, na wakaielekeza vizuri sana mpaka wakafika mahali wakamfika mwisho.
Mhm.
Na maandiko inasema walipofika mwisho walikuwa na fellowship offerings na pia wakakuwa na givings ya thanksgiving.
Mhm.
Praise God.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo ibada haikukuwa ni ibada ilishia hivyo tu,
Amen.
Mm.
ilichukua muda na pia ikagharimu pia kumalizia kwa thanksgiving.
Mhm.
Kwa maana kuna vitu vingi sana Mungu aliwafanyia. Na kwa hiyo nataka tu tukaweze kufanya summary, Pastor Wycliffe, ukatusomee sasa, kwa sababu baada ya hiyo feast pia waliongeza zingine 7 zao.
Yeah.
Mm.
Sasa hii si ile hawataki kutoka kwa hiyo hema.
Yes.
Hawataki kutoka kwa hiyo uwepo.
Wamehisi uzuri wa Mungu.
Wamefurahi.
Kuna kitu cha kitofauti kimefanyika.
Kumbuka hawa kimefanyika mpaka watu wanaongeza.
Wow.
Umeshaona Pastor Sam unahubiri Na watu wanapaswa kwenda nyumbani lakini hawatoki.
Mm. Hawataki kusema the grace.
Hawataki kusema the grace. Kuna kitu kimetendeka.
Yes.
Na ninaamini hii inampendeza Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nataka kuomba utusomee kutoka verse 25 mpaka mwisho, kwa sababu ndio tukaweze kumalizia hiyo sasa.
Asante sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 30 kuanzia mstari wa 25 tena inasema, na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote walilotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayaja kuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. 27. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu. Ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.
Haleluya. Sasa ukiangalia furaha iliyoshuka kwa hii kambi, wapendwa, ilikuwa ni furaha iliwafanya yani walikuwa na furaha ile ya moyo. Na maandiko inatusaidia kuelewa kwamba ilikuwa ni mikakati fulani ilifuatiwa mpaka wakafika pale. Ukiona walioanza hii ibada, mioyo iliyoanza ama watu jinsi walivyokuwa, hawakukuwa wale vile walimalizia. Kulikuwa na utofauti kubwa sana ya maisha yao. Na ninaamini kwamba hii ndio inampendeza Mungu, wapendwa. Wakati tunaingia kwa hekalu lake, inampendeza Mungu tukatoke tukiwa watu tofauti.
Yes.
Watu walikuwa na huzuni, watu walikuwa wanakuja wakiwa na roho ya kudhiaki, roho ya roho ya mzaha mzaha. Sasa wamebubujika.
Yes.
Na wamejawa na roho wa Mungu, wamejawa na furaha kiasi ile wao wanakaa mahali pale.
Hallelujah.
Na maandiko inasema, wapendwa, ukiangalia verse 27 inasema, ndipo the priests and the Levites stood to bless the people. Unaona sasa, wakati wamefanya ibada vile inapashwa, wakati wameabudu, wakati wamefanya Pasaka, na wakajitakasa, baada ya hayo ndio makuhani waliwabariki.
Yes.
Maandiko inasema wakati makuhani waliwabariki, the Levites and the priests stood to bless the people. Maandiko inasema and God heard their voice. So hii wapendwa inatuonyesha kwamba sio watu wote wanazungumza na Mungu anasikia sauti yao. Hao Mungu aliwasikia. Na unajua Mungu aliwasikia wakiwa wapi? Maandiko inasema Mungu aliwasikia sauti zao akiwa mahala pake patakatifu. Yaani voice yao hapa duniani ilienda direct mpaka kiti cha enzi.
mpaka mahali
Aha.
Mpaka kiti cha enzi. Mahala Mungu amekaa kwa utakatifu wake, amezingirwa na makerubi na maserafi.
Sauti ikafika.
Sauti ikafika.
Na ninaona hapa ni kwa sababu
Na sauti ilifika inasema nini? Wabarikiwe.
Wabarikiwe.
Inakubaliana na kile wanasema.
Si maandiko inasema walisimama kubariki watu.
Yes. Na naona hapa walikuwa kwa position yao, na pia kusanyiko limefurahia na wamekusudia kwa moyo wao. Kwa hivyo wale walikuwa wanabarikiwa walikuwa the right people. Walikuwa the right people, wanafaa kubarikiwa kwa sababu wamechange their hearts.
Sasa nataka niulize wapendwa watazamaji wale mmeendelea kufuatilia, je, inawezekana watu wamepitia hapo mpaka makuhani wamewaombea baraka na Mungu amesikia kwa mahala pake patakatifu. Je, mtu huyu hatabarikiwa?
Lazima.
Hiyo ni baraka ya kung'ang'ana tena nayo.
Hapana.
Nataka tukamalizia wapendwa, masaa yetu yamekwisha. Naomba Pastor Sabu katupatie parting shots zako ukinena kwa hiyo kamera, nitafanya hivyo. Pastor Wycliffe utatumalizia kwa maombi.
Wow. Wow. Nafikiri kipindi kama hiki ndio unashindwa kumaliza. Utamaliza aje? Lakini hata hivyo muda umetupa kisogo. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Mipangilio unaiwekanga namna gani? Maanake tunaona baraka za hawa zilianza wakati number 1 walielewa na wakajua kwamba wamepitia mahali fulani, wametenda dhambi, hawako consecrated. Kutoka pale wakafika mahali makuhani wakaingia katika nafasi yao. Kuingia kwa nafasi yao, thanksgiving. After thanksgiving, blessing. Na kwa hivyo tunaona kwamba kuna vile mikakati na mpangilio iliwekwa mahali pale. Na mimi nataka kuongea na watu wawili watatu, ama kwa wote ambao wanatutazama, Leo hii nikisema kwamba mipangilio itakusaidia sana. Vile unafanya mambo ni muhimu. Bwana akubariki na Bwana akutende mema.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Asante sana watazamaji wetu, na labda ningependa tu nikaweze kusema jambo moja ama mbili kwa sababu ya wakuhani.
Mm.
Ukiangalia hao wakuhani waliosimama kubariki watu, walibariki watu wale wamewaongoza kwa njia fulani.
Mm. Mm-hmm.
Walibariki watu wale wamewaelekeza na wakaonyesha njia za Mungu.
Mm.
Na walijua wakati ule wanasimama kuwabariki, baraka ile itashuka juu yao. Ni kwa sababu walikuwa wameongoza kwa barabara fulani.
Oh yes.
Na kwa hiyo nataka nikaweze kuomba na sisi na wewe mtumishi wa Mungu, je, unatazama, unaweza kujiuliza, je, wakati unasimama na kubariki watu, wale watu je, umewaongoza na ukawaelekeza kwa njia ile wanaweza kuteka baraka za Mungu?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu atusaidie sana. Majina yangu Apostle Pamela B, mpaka wakati mwingine.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ningetaka na kusema na mtumishi uko pale, ni kweli utaenda kupeleka injili, utaenda kuhubiri, utaenda evangelism, mara kwingine utachekelewa, kwingine you be scorned, kwingine utasikia watu tu watakukejeli, lakini usife moyo, kwa sababu kuna wale watanyenyekea, kuna wale watarudi kwa Mungu na ukafanye ile Mungu alikusudia na moyo wako. Kwa hivyo usife moyo, endelea, kwa sababu mwenye kumaliza kazi ni Mungu. Wacha Mungu akusaidie na akutie nguvu. Jina yangu ni Pastor Agnes.
Amen, amen. Asanteni sana watumishi wa Mungu, neno hili la baraka sana. Nikimalizia tu kisha tuombe, ni kwamba tumemalizia kusema na makuhani wakasimama kuwabariki. Hakuna tendo nzuri kama hilo kwamba watumishi wa Mungu wamesimama kwa nafasi yao kutangaza baraka kwako. Lakini pia Mungu anaangalia ndiye akubalie hiyo baraka ifike kwako, maana hakuna shortcut. State ya moyo wako iko aje?
Mm.
Umekubaliana na kile Mungu anasema? Maana mtu yule amebarikiwa na Mungu kupitia wale watumishi. Maana maandiko inasema aliposimama kuwabariki, sauti yao ilifika kwa Mungu. Mungu akaweka rubber stamp ya kwamba na wabarikiwe. Kwa hivyo sauti ya Mungu idhibitike kwako, lazima hali ya moyo wako uwe umekubaliana na kile Mungu amesema. Umeondoa kule kwingine na umerejesha moyo wako kwa Mungu. Hata leo inawezekana. Nataka tuweze kuomba, na kwa kila pia ambaye moyo wake uko tayari, pia baraka hizo zinakuwa sehemu yako. Neno hili linatimia kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba utupendaye kwa sababu ya neema zako na baraka zako tele katika maisha yetu.
Mm.
Asante kwa sababu ya neno hili Bwana ambalo Bwana limeandikwa kwenye kitabu hiki. Na Bwana umelipeana kwetu leo hii, na ni neno la wakati katika maisha yetu. Bwana tunasema asante kutukumbuka.
Mm.
Asante Bwana, wale tulitembelea mbali leo hii Bwana tunarudi.
Mm.
Wale tulikuwa tumeondoka kwa nafasi leo hii Bwana, kwa sauti hii yako tunachagua kurudi.
Mm.
Maana wewe ni jana, wewe ni leo na hata milele utakuwako.
Mm.
Asante Bwana, maana unapompokea mtu, unapomsamehe mtu anasamehewa.
Mm.
Unapombariki mtu anabarikiwa. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wote wanatazama kipindi hiki.
Mm.
Wote mioyo zao zimekusudia, wamekuwa tayari kuoshwa kwa damu ya Yesu.
Mm.
Bwana, katika majira haya, mfalme wa ajabu, tunatangaza baraka katika maisha ya kila mmoja.
Mm. Mm.
Tunatangaza neema katika maisha ya kila mmoja, tukisema ya kwamba na neno hili likatimie katika maisha ya wote wanaoliamini na wanaolikubali katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Maana wale umewafungulia mlango, hakuna anayeweza kuwafungia.
Mm.
Wale umewainua, hakuna awezaye kuwashusha. Bwana, wale umesema ndio kwa maisha yao, itasalia ndio, na wale wa kusema la hatapatikana. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Pokea sifa, pokea na utukufu. Bwana, hata katika majira tunayoishi ni watu wengi ambao Bwana bado wanapuuza mambo ambayo umetuagiza kuyafanya.
Mm.
Na Bwana, kuna wengine pia ambao wanayazingatia. Ninaomba neema kwa kila moyo Bwana, unyenyekevu ukaonekane katika mwito ambao umeupeana katika kizazi chetu, katika nchi ya walio hai.
Mm.
Bwana, na watu wakakujua ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa pekee, Mungu uliyekuwako na hata leo upo na unatenda mambo makubwa.
Mm.
Asante Bwana hata kwa sababu ya serikali na uongozi wetu Bwana. Ninaomba ya kwamba Hezekia wengi wakapatikane, wale watakuheshimisha katika jamii, wale watakuheshimisha katika taifa, wale watarejesha Bwana makuhani kwa nafasi zao, wale watarejesha watu katika Bwana kusanyiko lako takatifu, ili kufurahisha moyo wako, ili kuturejesha Bwana, na kugeuza mioyo za wanadamu, mioyo za wananchi katika ufalme wako, maana wewe ndiwe unastahili. Asante kwa sababu ya Hezekia wengi Bwana unawachipua katika kizazi hiki tunachoishi. Tunakushukuru kwa neema kubwa umeiachilia Bwana kwa watumishi wako na hata Bwana hata kwa viongozi wetu. Tunakupa sifa, tunakupa na utukufu, maana Mungu wetu ushayatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na pia tunashukuru, na mtu wa Mungu aseme amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana Pastor Wycliffe. Watazamaji wetu, tunashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia vipindi hizi. Kumbuka kwamba ukitaka kwenda kwa archive ama ukaenda kuangalia vipindi zilizopita, unaweza kwenda ukalike page ya JTV Kenya na utapata a lot of messages zile zimetoka kwa Prayer Circle. Mpaka wakati mwingine, tunashukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Kwaherini, shalom, shalom.